Ujumbe wa kusikitisha kutoka kwa Hitboy Mavokali. Huyu ni msanii wa Bongo Flava ambaye ametamba na vibao vyake kadhaa hivi vikali sana kama Mapopopopo, Mbona Mmeshalala, lakini pia wimbo wa Pwipwi, lakini pia Let Me Be Your Commando na vitu kama vile. Ameandika huku akizungumza kwamba E Mwenyezi Mungu, chukua uhai wangu pale ambapo utakuwa umeridhia. Sina nguvu ya kutimiza kila agizo lako, nipokee tu na madhaifu yangu siku hiyo. Naona mpaka aibu kuja na rundo la dhambi siku hiyo, lakini sina jinsi, nistiri kwa rehema zako. Nisamehe kwa kila dhambi nifanyayo kwa siri, na bado ukanistiri Mavokali mimi. Naomba siku yangu ikifika nifanyie wepesi na unipunguzie maumivu ya umauti. Ya Rabi, ni hivyo tu. Na katika upande wa comment, watu wengi sana hasa wasanii wenzake wameweza kumwambia kwamba be calm, hauwezi kufa na usimwombee mtu kufa, jaribu tu linapita na vitu kama vile. Inaonekana msanii Mavokali kuna situation kali ambayo anaipitia hivi sasa na imekuwa sio ya kuonekana au ya kujulikana, lakini kuna baadhi ya vitu tu anapitia kama mtoto wa kiume inayohusu kazi zake za sanaa, lakini pia maisha yake binafsi. Hapo hapo tukija kwenye kumbukumbu, tarehe Mei mwaka huu, meneja wake Jembe One aliweza kuposti picha huku akiwa ameandika pray for Mavokali, huku akiwa amemtagi pale. Kwa hiyo bado kuna changamoto inaonekana ya jamaa alikuwa anapitia tangu muda sana, lakini hata ukiangalia last post yake katika mtandao wake wa Instagram ilikuwepo ni Julai 21, 2024. Maana yake hapa kwamba na hapo alikuwa tu ameposti kwamba performance nini ya mashabiki na vitu kama vile. Sasa tuanze kuuliza kwamba kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea. PMTV2 bado tunaendelea kufanya jitihada za kumpata meneja wake Jembe ili tuweze kujua taarifa zaidi inayomsumbua msanii Mavokali pamoja na haya yote anayoyaandika. Wasanii siku hizi wamekuwa wanapitia mambo mengi sana, na huku wakiwa wanakimbilia Instagram kwa kuandika maneno kama hivyo, wanatamani kufa, wanatamani kujiua, au katika situation ngumu ambazo wanapitia labda kifedha au maisha tu ya kifamilia, mahusiano, huwa mara nyingi sana wanakuja kulelea huku. Lakini pia tujue kwamba kuna wanasaikolojia ambao wanaweza wakawasaidia watu hawa maarufu kurudi katika hali zao za kawaida. Jina langu ni Teddy Allen, hii ni PMTV2 Updates. Asante sana kwa stories zote za kiburudani. Basi usiache kusubscribe channel yetu, lakini pia usiache kushare hapo story, jambo letu liende mjini. Stay calm, bado tutamtafuta manager wa Mavokali.